Maisha halisi ya Mama Chanja, Asma Majid, Vee Dollar na Mwamtobe yanafundisha somo moja kubwa: umoja ni mtaji wa mafanikio. Wameonyesha kuwa urafiki wa kweli hauogopi mafanikio ya mwenzako, bali huyalinda na kuyakuza. Kupitia heshima, mawasiliano na kushirikiana, wameweza kujenga ushawishi, kuvuka mipaka na kuwa mfano kwa vijana wengi. Katika dunia ya sasa, mafanikio ya mtu mmoja mara nyingi huonekana kama jitihada binafsi. Hata hivyo, maisha halisi ya Mama Chanja, Asma Majid, Vee Dollar na Mwamtobe yanaonyesha wazi kuwa mafanikio makubwa hujengwa zaidi kupitia mshikamano, urafiki na kushirikiana kuliko kupambana peke yako. Kupanuka kwa mduara wa mafanikio, kuungana kwao kama kundi kumeleta nguvu mpya katika safari yao. Kila mmoja ana kipaji na nafsi yake tofauti, lakini wameweza kuviunganisha vipaji hivyo na kuleta matokeo chanya. Ushirikiano wao umeongeza ushawishi, kuimarisha majina yao na kuwafanya wafikie malengo makubwa zaidi kuliko wangeweza kufikia wakiwa peke yao. Hili linafundisha jamii kuwa kupanua mduara wa watu sahihi ni hatua muhimu wa mafanikio. Mafanikio hayahitaji wivu, bali moyo wa kuona mwenzako anakuwa na wewe ukakuwa pamoja naye. Urafiki sio masharti, licha ya tofauti za tabia, mitazamo na safari za maisha. Wameendelea kudumisha urafiki unaojengwa juu ya heshima na mawasiliano. Wameonyesha kuwa urafiki wa kweli hauzuii maendeleo, bali huyaongeza. Badala ya kushindana, wameonyesha kwamba urafiki wa kweli hauogopi mafanikio ya mwenzako. Heshima na mawasiliano ni msingi wa kudumisha mahusiano. Chagua marafiki wanaokuinua, si wanaokurudisha nyuma kimaendeleo. Safari ya Mama Chanja, Asma Majid, Vee Dollar na Mwamtobe ni ushahidi kuwa mafanikio ya kweli yanahitaji moyo wa pamoja. Wameonyesha kuwa urafiki, mshikamano na nia njema vinaweza kubadilisha maisha ya mtu mmoja mmoja na kundi kwa ujumla. Haya ni mafanikio yenye funzo na funzo lenye thamani kwa jamii ya leo na kesho. Mimi ni Husna Ramadhani na hii ni Simto Media. Usisahau kushare, kulike na kukomenti kwa habari za burudani.